Sikutaka dhamana. Dhamana hii ametupa kwa kutulaghai, kwa sababu kwanza walituzuia tusionane na mawakili wetu. Mimi niwaambie ndugu waandishi wa habari, mimi nimekuwa muhanga wa huyu RCO. Ameninyang'anya vifaa vyangu for the first time. Jeshi la polisi limeninyang'anya vifaa vyangu. Nimetoka kununua simu na laptop, nina siku mbili tu na vifaa hivyo na havihusiani na shauri lolote. Wameninyang'anya tena, wanasema wako kwenye uchunguzi. Maana yake wanataka nisiwasiliane na mtu yeyote. Wamevizuia, na sijui kwa nini wamevizuia. Jambo la tatu, anataka niwe na ripoti kila baada ya siku 7. Nimemwambia pale pale, nimekataa, sita ripoti. Na leo nawaambia waandishi wa habari, sita ripoti. Tumeshadhaminiwa na tulimwambia mbele yake akiwa na OCCID Mbeya kwamba hatutaki hayo masharti na hatuko tayari kufanya hivyo, kwa sababu nimekuwa nikiripoti ofisi ya Mbeya mwezi wa pili huu. Kwa hiyo nimeshamwambia na ninamwambia tena kupitia ninyi kwamba nitasafiri kwenda popote Tanzania. Hana mamlaka ya kunizuia kwenda mahali popote, ni haki yangu ya kikatiba, na nimekataa masharti yote, kwa sababu alinikamata kwa kuniteka, akaniweka kizuizini kinyume cha sheria, ameniachia kinyume cha sheria, anataka niripoti kwenye kosa ambalo silijui ni kosa gani. Kwa hiyo namwambia mimi Boniface Anyisile Kajunjumele Mwabukusi sitakanyaga pale kituoni, labda niambie ameshakamilisha upelelezi, anataka kunipeleka mahakamani. Na nimewaambia wadhamini wangu wana haki ya kuandika barua ya kujitoa, kwa sababu ni bora nirudi lock up kuliko mateso na usumbufu naoupata. I'm ready to bear or to wear that shoes. Kwa hiyo kikweli, wafikishieni ujumbe wa Tanzania kwamba ninanyang'anywa kila kifaa ninachonunua cha kutumia na jeshi la polisi. Leo yeye anasema yeye hahusiki na hivyo vifaa, aliyeninyang'anya ni RCO wa Morogoro. Namuuliza kama aliyenikamata ni RCO wa Morogoro, kwa nini wao wamekuja kunihoji huku? Na kwa nini RCO wa Morogoro anitume mimi huku wakati yeye kumbe ana interest na vifaa vyangu? Kwa hiyo hilo mimi nilieleze bayana kwamba nilipewa hayo masharti, niliyakataa siku ya kwanza, wakatuzuia tusionane na wadhamini wala mawakili wetu, wakaongea nao kimya kimya, wakatupa dhamana kimya kimya. Tunasimuliwa huko nyumbani, umepumzika ndio unasimuliwa masharti. Na nikawaambia wadhamini nimekataa, na leo asubuhi nimemwambia RCO nimekataa. Kama kuna tuhuma nipelekwe mahakamani. Ndugu wanahabari, toka ninyang'anywe vyombo vyangu vya kufanyia kazi, vyombo vyangu vya mawasiliano, sijui ninakosa gani. Walitupeleka kitu kinachoitwa retreat. Wenyewe wanajua walitupeleka lock up, lakini niwahakikishie tulikuwa retreat. Walituwezesha kufunga iwe kwa hiari au kutokuwa kwa hiari. Walitupa muda wa kutafakari, na sasa tumekuja na nguvu mpya, na tunawaambia Watanganyika tukae tayari, vita yetu ni salama, ni ya kisheria, kwa sababu maandamano sio haramu, na kama kuna yoyote hayapendi akarekebishe sheria, akarekebishe kanuni, akarekebishe katiba, ili tujue sasa nchi yetu imeingia rasmi kwenye udikteta. Nimefanikiwa kuona waraka wa maaskofu wa Katoliki. Waraka ule una nguvu za kinabii. Waraka ule una uvuvio wa Roho Mtakatifu. Na ndivyo Mungu anavyokuja kuthibitisha neno. Wale wamethibitisha hiki tunachokipigia kelele. Na usitarajie utamuona Mungu sijui amepanda gari gani anashuka Mwanjelwa au anashuka Mafiati. Mungu anapitia watu wake.
Anapitia balozi zake, na kanisa ni moja ya balozi za Mungu zilizoko duniani. Nimesikia kuna watu wanabisha, oh, sijui watu wanaingiza masuala ya kidini. Nataka kusema zile hoja za maaskofu zilizoko kule ndani ni hoja za kiuchumi na hoja za kijamii, sio za kidini. Hakuna sakramenti kule ndani. Wazijibu kisomi. Na waomba Watanzania, tafuteni huo waraka popote ulipo, sio wa Katoliki, ni wa Watanzania wote. Hapa tulipo hatupo mahali salama. Ukiona una serikali inafanya kampeni, inazunguka nchi nzima kudanganya wananchi wake, jua hatuko salama. Hatuko salama. Na tunaomba kama kuna jitihada zinazofanyika tuambiwe ni nani na nani walihusika kuleta ili takataka hapa nchini. Kwa hiyo naomba mimi kipekee niwaombe Watanzania tuupitie ule waraka. Nimeziona hoja kama sita pale zipo, lakini bado msisite kwenda kwenye mkataba, kwa sababu kuna hoja zingine kama saba bado ziko kwenye mkataba. Unaweza kuchanganya na hizo, zinaweza kufika 13, 14, ambazo zote ni ukakasi wa kufa mtu. Kwa hiyo kwa sababu sheria imeweka utaratibu, usisikilize ati mambo ya nia njema. Nchi haiongozwagi kwa nia njema, nilishasema. Nchi inaongozwa kwa sheria, katiba na kanuni. Nia peleka kwenye mahusiano huko. Hakunaga nia njema kwenye kuendesha nchi. Cha ajabu mpaka leo hatujamsikia waziri mwenye dhamana amefanya hatua gani kushughulikia zile unconscionable term. Badala yake tunaona kazi aliyofanya ni kukimbiza kupeleka lile limswada la ajabu linalotaka kuhalalisha. Yaani eti kwa sababu wazinzi hawaachi uzinzi wao, basi kanisa au msikiti ubadili na kuboresha vifungu kule kwenye Biblia na Qurani kuruhusu zinaa. Kwa sababu majambazi tumetunga sheria na majambazi hayajaisha, basi tuhalalishe ujambazi kwamba ni kazi halali. Huu ndio wenzetu wanaotuambia. Ndio maana tunasema wananchi wa Tanzania tuna wajibu kikatiba na kisheria kulinda rasilimali za nchi zetu. Ndugu zangu wa Tanganyika, lazima tulinde rasilimali zetu kwa wivu mkubwa, sio ubaguzi. Sio ubaguzi, ni akili ya kitumwa unaposhindwa kujua thamani ya rasilimali alizokupa Mungu katika eneo lako na kufikiri kwamba uwepo wa thamani zile unahitaji neema ya mgeni au neema ya mtu yoyote yule kuamua usalama wake na future ya rasilimali zile. Rasilimali zile ni za taifa letu na rasilimali zile ni za Watanganyika na ziliwekwa kwenye serikali ya muungano kuzisimamia na sio kuzimiliki na kuzikabidhi kwa wageni. Hakuna kipengele chochote cha katiba utakachokisoma kwa tafsiri ya moja kwa moja au kwa tafsiri ya kuhisianisha itakayoonyesha kwamba tulidhamiria kwa namna yoyote kuipa mamlaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukabidhi mapande ya ardhi.